James William Miller aliyekuwa raia wa Australia anakumbukwa kutokana na kuendesha mauaji yaliyokatisha uhai wa watu wengi ambayo yaliwalenga mabinti wazuri wenye umri mdogo. Inadaiwa kati ya Disemba mwaka 1976 hadi Januari mwaka 1900 alimsaidia mtu aliyempenda Christopher Robin Worrell kufanya mauaji hayo. James William ambaye alibainika ni shoga, inadaiwa wakati wa mauaji hayo alikuwa amekaa pembeni ya mume wake huyo ambaye alikuwa akiwakamata wasichana hao, na baada ya kuwabaka aliwaua na kwenda kuwazika kusikojulikana kwa kusaidiwa na shoga huyo. Lakini hakuna refu lisilo na ncha, kwani James William Miller hatimaye alikamatwa na polisi na baada ya kufikishwa mahakamani alikutwa na hatia na kuhukumiwa miaka 7 jela. Alifungwa katika gereza la kusini mwa Australia, gereza la Yatala. Kabla ya kufungwa, Miller aliwaongoza polisi hadi katika baadhi ya makaburi walikozikwa wasichana hao, na alipobanwa sana na polisi alikiri kuendesha gari ambalo lilikuwa linatumiwa na Worrell kwa kuwapakia wasichana hao. Polisi walibaini kwamba baada ya Worrell kulitumia kwa mauaji yake, yeye alikuwa akiliendesha tena huku mumewe akiwa amekaa kando na wakiwa wamepakia miili ya wanawake waliouawa kwenda kuwazika. Mauaji hayo waliendesha katika mji wa Adelaide. James Miller wakati akihojiwa alikana kuhusika na mauaji hayo zaidi ya yeye kulitumia gari hilo, lakini mtu pekee ambaye angesaidia kumtoa katika tuhuma hizo ni Christopher Robin aliyekuwa na umri wa miaka 23 ambaye tayari alikuwa amekufa kabla ya kukamatwa. Mtuhumiwa huyo James Miller katika utetezi wake alidai hajawahi kufanya mapenzi na wanawake. Polisi waliangalia rekodi yake ya wizi, lakini hakuwahi kutiwa hatiani kwa kosa hilo, na hadi anakamatwa alikuwa na miaka 38. Nakiri kwamba nilikuwepo wakati wa matukio hayo, labda nihukumiwe kwa kukaa kimya na kubali kufungwa kwangu. Nimejikuta humu kwa sababu ya Chris, lakini napenda nitamke wazi, sijawahi kuua mwanamke yoyote kati ya wale. Huu ndio ukweli wangu. Pamoja na utetezi wake huo, jaji mkuu Len King alikubaliana na hoja za upande wa mashtaka na kusema kwa vyovyote vile mauaji hayo yalipokuwa yanafanyika alikuwa akisikia, lakini akajifanya anakaa kimya, na hivyo inaashiria alishiriki kwa njia moja katika mauaji hayo. Mwanasheria mkuu Chris Summer alitaka Miller apewe adhabu kubwa ya kifungo zaidi, hali ambayo iliyozusha malumbano makubwa kati ya upande wa mashtaka na ule wa utetezi. Wameamua kunifunga kwa sababu najua tu kilichokuwa kinatokea na kutoripoti, lakini naona huu ni upuuzi mtupu. Kulikuwa na haja ya kuchunguza kwa makini zaidi nini kilichokuwa kinatokea na kuendelea pale. Heri wangenifunga kama mwizi, lakini si kwa uuaji. Mimi siyo mhalifu hata kidogo, lakini leo nawekwa kwenye kundi hili, alisema Miller. Kesi hiyo iligusa wengi, kwani ilitikisa Australia kwa kiasi kikubwa kutokana na kuwepo kwa mauaji makubwa kwa kipindi kifupi. Kwani katika kipindi cha siku 51 wastani wa wasichana 7 walipotea na kutojulikana wako wapi. Mambo yalianza kuwa hadharani miezi 12 baadaye pale kusini mashariki mwa mji huo ulipokutwa mwili wa Veronica Knight ulipoonwa na William Thomas. Hii ilikuwa Aprili 25 mwaka 1978. Shuhuda huyu alitoa taarifa kwa polisi akisema ameona mfupa wa mguu wa mtu ukiwa na kiatu, lakini anaona kama vile unafanana na mguu wa ng'ombe. Uchunguzi zaidi ulipofanywa, mabaki ya mwili huo yalipatikana huku ngozi ikiwa bado katika hali nzuri. Polisi waliamua kuendesha uchunguzi mkali katika eneo hilo ili waweze kumjua muuaji, lakini walikutana na mauzauza zaidi, kwani walibahatika kuona mabaki ya miili mingine. Mpaka kufikia kipindi hicho, polisi walikuwa wameipata miili ya wasichana 4 katika eneo la barabara ya Swampu, ikiwa si mbali na sehemu ile ya mwili wa Veronica Knight ulipopatikana. Kutokana na kukuta baadhi ya mabaki ya pete na mikufu, polisi walibaini mabaki mengine ni ya Sylvia Pittman ambaye alipotea wakati wa sikukuu ya Christmas mwaka 1976. Polisi waliunganisha kupotea kwa wasichana hao na kitendo cha kutoonekana kwa wasichana wengine kwa kipindi kifupi kwenye mauaji hayo, na hapo kuamua kuanzisha uchunguzi rasmi wa tukio hilo. Vicky Howell, karibu kila mtu alijua ni kitendo cha kawaida, kwani kuna wastani wa watu 3,000 wanapotea kila mwaka nchini humo. Lakini sasa inaonekana kuna uwezekano akawa ameuawa. Ndivyo ilivyokuwa, kwani baada ya polisi kufanya uchunguzi wa kina walibaini kwamba msichana huyu naye alikuwa ameuawa na mabaki ya mwili wake yakawa yamepatikana katika eneo lile ambalo ulipatikana mwili wa Veronica Knight. Polisi pia walibaini mabaki mengine yalikuwa ni ya Connie Lodani Dice, mmoja kati ya wasichana waliokuwa wamepotea. Hapo ndipo walipozidi kuchanganyikiwa na kutojua watafanya nini. Miezi michache baadaye, mwanamama mmoja aliwaambia polisi kwamba atawasaidia kuwaonyesha mtu mmoja ambaye ana uwezo mkubwa wa kufunulia mambo yote aliyojificha nyuma ya pazia. Mwanamama huyu alisema kuwa kuna mtu anaitwa James Miller ambaye alipata kumwambia kuhusu jinsi walivyohudhuria mazishi ya wanawake wengi ambao wanapenda kufa wenyewe. Nilikuwa najua kinachoendelea, lakini nilikuwa sina ushahidi. Nilikuja kubaini kuna ukweli, lakini nikaona haina maana kwenda polisi. Hata Miller alikuwa akinihakikishia hivyo, alisema mwanamama huyo. Kazi ya kumsaka Miller ikaanza. Baadaye ikabainika hata kule alikokuwa akifanya kazi ameacha. Polisi walipoweka mtego wa kumkamata, alitaka kukimbia, ingawa baadaye alikamatwa. Wakati alipohojiwa kidogo atoke kwenye mtego wa polisi kwa kuonekana hajui lolote, lakini swali la mtego aliloulizwa lilimchanganya na kukiri kwamba baadhi ya wanawake waliouliwa anawajua na anafahamu kupotea kwao. Baadaye Miller alimshutumu mwanamama aliyetoa taarifa polisi kwa madai kuwa alivutiwa na donge nono lililotangazwa, lakini baada ya saa 6 za kuhojiwa alikuwa tayari amesema ukweli. Miller alisema, nakiri kuendesha gari sambamba na Chris ambaye alikuwa akiwatongoza wasichana na kuwapakia humo. Baada ya kuwafikisha nyumbani alikuwa akiwabaka, lakini huwezi kuamini kwamba sikujua ni kwa nini aliamua kuwatendea vile. Chris Miller.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Hivi ili ndani kwako papendeze, huwa unazingatia nini sana? Ni rangi nzuri ya ndani au vitu vilivyoko ndani?
Bila shaka unahitaji vitu vyote hivyo, ikiwemo mapazia mazuri, TV nzuri, kabati, sofa na vitu vingine vingi. Lakini kwenye sofa hapo, hivi huwa unachagua sofa nzuri kweli? Au huwa unaangalia muonekano wa nje tu? Wewe sikia, utafeli. Siku hizi wanaotengeneza sofa wengi wengi ni wauni tu na wala hawakupi kitu bora. Sasa sikiliza, kuna kampuni inaitwa Mashaka Furniture. Hawa ni watengenezaji wazuri wa furniture za aina zote, kuanzia sofa, makabati, vitanda, meza na kila kitu. Hapa hakuna janja janja, vitu vyote vya uhakika. Pia wanafanya delivery popote ulipo ndani ya Dar es Salaam. Popote ulipo watakuletea furniture. Mtafute meneja mwenyewe Mashaka kwa namba hizi 0712 56 93 32 au 06 24 06 54 10.